Kesho majira ya asubuhi tutakuwa na mkutano mkuu wa CCM Taifa, mkutano mkuu maalum wa CCM Taifa. Mkutano mkuu huu maalum utatanguliwa na vikao ambavyo nishavisema awali. Kwa hiyo tutakuwa na kamati kuu, baadaye halmashauri kuu ya taifa, na baada ya hapo mkutano mkuu maalum wa Chama cha Mapinduzi utakaoendeshwa kwa njia ya mtandao. Na naomba niwapitishe kwamba kwa nini tunafanya mkutano mkuu maalum kwa njia ya mtandao. Ipo katika katiba yetu ya Chama cha Mapinduzi toleo la Mei 2025. Ibara ya 99 inasema kutakuwa na vikao vifuatavyo vya CCM vya taifa: mkutano mkuu wa CCM Taifa, halmashauri kuu ya CCM Taifa, kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM Taifa, kamati maalum ya halmashauri kuu ya CCM Taifa, sekretarieti ya halmashauri kuu ya CCM Taifa, sekretarieti ya kamati maalum ya halmashauri kuu ya CCM Taifa Zanzibar, kamati ya wabunge wote wa CCM, kamati ya wajumbe wote wa baraza la wawakilishi wa CCM kule Zanzibar. Namba mbili yake, vikao vilivyoainishwa chini ya ibara ya 99(1) a hadi f ya katiba hii vinaweza kuendeshwa kwa njia ya mtandao endapo kuna ulazima wa kufanya hivyo. Kwa hiyo kwenye katiba yetu sisi tunaruhusiwa kwa vikao hivyo kufanya mkutano kwa njia ya mtandao. Na ajenda kubwa ya mkutano mkuu huu maalum ni marekebisho madogo ya katiba. Marekebisho madogo ya katiba. Kwa hiyo ajenda ya mkutano mkuu huu maalum ni moja tu, marekebisho madogo ya katiba ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo asubuhi hiyo tutakuwa na kikao cha kamati kuu, halmashauri kuu, na baada ya hapo tutakuwa na mkutano mkuu maalum. Naomba niwathibitishie maandalizi ya mkutano huu yamekamilika katika wilaya zetu, katika mikoa yote, na kesho tutakuwa na mkutano huo, na kazi yetu kama sekretarieti ni kufanya maandalizi ya kufanyika kwa mkutano huu. Niwathibitishie kwamba maandalizi yamekwenda vizuri na kesho mtashuhudia Chama cha Mapinduzi kikifanya mkutano mkuu wa taifa maalum wa chama kwa njia ya mtandao. Dunia inabadilika na chama hiki kinathibitisha ukongo wake, uimara wake na kwenda na wakati. Kwa hiyo na sisi tunaheshimu katiba yetu, inatupa mamlaka hayo ya kuweza kufanya mikutano iliyotajwa katika ibara ya 99(1) A mpaka F na kifungu cha pili kwamba mikutano hiyo inaweza ikafanywa kwa njia ya mtandao.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa bodi ya benki ya Equity Dr. Florence Turuka amesema kuwa benki hiyo imeona fursa nyingi katika sekta ya ngozi, hali iliyowasukuma kuwekeza moja kwa moja kwenye sekta hiyo ili kusaidia wafugaji kufikia maendeleo.
Kwa hiyo niliona niliweke sawa, mara nimeona mitandaoni CCM waitana, CCM watafanya mikutano kwa njia ya mtandao, ajenda ni nini, huko kuna nini?
Huku naye mkurugenzi mtendaji wa benki ya Equity Isabella Maganga amesema kuwa benki hiyo imejipanga kushirikiana na serikali katika kuwekeza kwenye sekta ya mifugo hasa zao la ngozi, ikiwa ni sehemu ya juhudi za kupanua wigo wa biashara na kusaidia wananchi.
Basi ni kweli tutafanya, na sisi tulikuwa kwenye maandalizi ya kuandaa huo mkutano. Kwa hiyo na ajenda yetu ni moja, marekebisho madogo katika katiba yetu ya Chama cha Mapinduzi.
Ripoti kutokea Dodoma, mimi ni Emmanuel Chazi nafuatilia Jambo TV.
Niwashukuru. Nilitaka hilo niliweke sawa. Swali? Ndio.
Asante Mheshimiwa Mwenezi.
Ndio.
Nadhani mkutano wa Januari ulithibitisha hilo na halina shaka kwamba mnaweza mkafanya mkutano kwa njia ya mtandao.
Ndio. Ndio.
Hilo halina kwele.
Ndio.
Lakini hili la mkutano mkuu maalum halikuwepo kwenye ratiba zako.
Ndio.
Kulikuwa na mkutano mkuu maalum ya jumuiya kwa ajili ya chaguzi zingine.
Ndio.
Hili limekuja mnafanya marekebisho. Unadhani ni marekebisho yapi? Ni ile tension ya watu kwamba wanataka mrekebishe kifungu cha kurudisha majina matatu yaende yote au kuna kitu kingine kipi?
Nikusomee tena. Vikao vilivyoainishwa chini ya ibara ya 99(1) A hadi F ya katiba hii vinaweza kuendeshwa kwa njia ya mtandao endapo kuna ulazima wa kufanya hivyo. Hebu bold hapo. Endapo kuna ulazima wa kufanya hivyo. Kwa hiyo tumeona kuna ulazima kwa sababu katiba yetu hii, katiba wenye mamlaka ya kufanya marekebisho ya katiba kwa mujibu wa vikao vyetu ni mkutano mkuu maalum. Kwa hiyo hayo marekebisho madogo ya katiba hayawezi kubadilishwa na NEC, hayawezi kubadilishwa na kamati kuu, haiwezi kubadilishwa na secretariat. Yanahitaji mkutano mkuu. Kwa hiyo endapo kuna ulazima wa kufanya, sisi sasa tunaona hao wenye katiba yao ni mkutano mkuu. Kwa hiyo ndo ulazima wa kufanya hivi. Naam. Katu.
Asante. Naitwa Magnus Mahenge na Habari Leo. Nilitamani kujua hayo mabadiliko, pengine unaweza kutudokezea kama waandishi kwamba pengine mnataka kufanya mabadiliko madogo kuhusu nini?
Aha. Sasa hiyo ni story nyingine ya kesho. Kwa sababu ningekuja hapa mnakutana, mnataka kuongelea nini? Kuna ajenda gani? Ajenda nimeshaiweka kwamba ni marekebisho madogo ya katiba. Si ndio ajenda yenyewe? Na bora imejulikana ni marekebisho madogo ya katiba. Kwa hiyo kesho ndio mtajua sasa marekebisho hayo madogo ya katiba ni marekebisho gani. Marekebisho madogo ya katiba. Nisingewaambia hili nalo endelea kuzuka tu, wanaenda kukutana kuna nini? Ajenda ni moja tu. Ajenda ni moja, marekebisho madogo ya katiba. Wengine ndio mmeshaniona hapa sasa, mkiondoka si nasema nafikiri tumeelewana. Na mimi niwashukuru kwa ushirikiano. Baada ya kuona kwenye mitandao kasema hapana, niwaite tuongee. Tuliweke sawa, kuwathibitishia. Maana napokea simu, kweli kuna mkutano? Kuna mkutano. Jamani, asante. Maana ulikuwa unajikuna. Asanteni jamani.